Nimewaambia wafanyabiashara, serikali si vyema ikafanya biashara, lakini mkitufikisha sehemu ambayo lazima tufanye biashara, nitawataka serikali itoe fedha, ZSTC tuwape fedha, walete wao chakula wauze hapa, kwa sababu hatuwezi kuvumilia watu kuongeza bei kwa makusudi, kwa kupenda tu kuongeza bei, wanaumiza watu. Kwa kikao hiki na ku arrest situation, basi tukubaliane mzigo uje mkubwa. Mtafanyaje? Ni kuachieni mkae mkubaliane, alafu mje kutupa taarifa. Tunataka mchele wa kutosha, na Ramadhani inakuja. Mwezi wa Ramadhani is very sensitive katika nchi hii. Kama tukikubaliana kheri. Ninakataa kuanza kuchukua hatua za kiserikali, maana naweza nikaamua sasa hivi tuitake ZSTC ilete mchele. Hatutaki ushindani kati ya wafanyabiashara na serikali mpaka pale ikiwa hakuna budi. Naamini mtatusaidia. Tume ya ushindani, fanyeni kazi yenu. Sioni kwa nini mfanyabiashara wa Pemba wholesaler anapelekewa mchele kwa 82,500, yeye anauza kwa 40,000. Tufanye kazi. Ni kweli kitu kikiwa haba bei inapanda, lakini kuna sheria za nchi. Watu angalau waogope kidogo kuuza namna hiyo, waone kama kuna hatari ya kukamatwa. Lakini wakiona wanauza tu wataendelea. Wewe umetia 5,000 haijawa faida bado, unataka 50,000. Nao tufanye kazi yetu. Upande wa serikali kila mtu afanye wajibu wake. Upande wa wafanyabiashara tunakuombeni mtusaidie kama serikali. Changamoto tumezisikia sote hapa, kila mtu kwa upande wake, na nyinyi mtusaidie kumaliza hili tatizo.